Tell me, why you steal this one, my money and my gold?
For putting, for putting, for putting, Putting Comma.
Huh? For what? For what? Putting what? Why you steal my gold, my daughter gold, my daughter makeup, and my money, and my phone, and my cream. See, all my children gold. See? My children money. Oh, you have Saudi Riyal also, mashallah. Huh? From where you are getting this? Why you open my cabinet and you steal my item? Tell me.
Sorry, sorry, I will not.
Huh? What?
I will not steal. Sorry.
You do like this now? You want to go India? You are lawyer, huh? You are telling me my granny, she's sick. You want to go there, huh? To sign property paper also. And you want to run away with my gold and with my money? Huh? And even mobile also, mashallah, mashallah.
That is my money.
Why you steal my money? If you need money, why you didn't tell me? Huh?
Sorry,
Why you open my cabinet and you steal my money, my gold?
We jamani,
sorry.
Huh?
hope mmesikia. Acheni niwaambie, si huyu msichana tu peke yake. Wasichana ni wengi wenye wanakuja kufanya kazi huku Arabuni, alafu wako na tamaa ya vitu za watu. Acheni niwaambie, hakuna kitu mbaya. Hata heri uibie mtu ukiwa Kenya ama ukiwa nchi yako kuliko kuibia mtu ukiwa kwa nchi ya wenyewe. Nawaambia, acheni niwaambie kitu moja. Hakuna kitu mbaya kama kukesi ukiwa kwa nchi ya wenyewe. Hata si tuseme si kuibia mtu tu, maybe hata kufanya makosa. Maybe kuna wale watu nasikianga mtu umeenda kwa nchi ya wenyewe, umeshikwa na kesi maybe za rape, umeshikwa maybe na kesi zingine hapo za kufight. Acheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kama kukesi kwa nchi ya wenyewe. Okay, for instance kama huku sasa tuseme mahali niko Iraq. Unaona huku ukikesi sasa tuseme ukiwa huku ni shida moja, ni shida kubwa sana. Kitu ya kwanza, hawa watu hawajui nini, hawa wengi hata ukienda kwa nini kwa koti mingi hakunanga mtafsiri au wanaongea tu na Kiarabu. Kama hujui Kiarabu nakwambia utafungwa, utafungwa cause hawa watu most of the time utakuwa each and every time utakuwa unaenda kotini hakuna mtafsiri. Mi nimekuwa na kesi ya rafiki yangu, msichana rafiki yangu, and we huo msichana sasa kabla afungwe, saizi alifungwa, kabla afungwe alikuwa anaenda each and every time anaenda kotini, anaambiwa hakuna mtu anajua Kizungu, hakuna mtu mwenye anaweza tafsiri. So akalikaa mwaka na akiambiwa tu hivyo each and every time anaambiwa unaenda kukesi, after 2 weeks anaenda, hakuna mtafsiri. After another 2 weeks hakuna mtafsiri. Na ujue anaambiwa hakuna mtafsiri na wenye walimpeleka huko hawakuji. Dakika ya mwisho mi niling'ang'ana tukatafuta lawyer. But time yenye tulipata lawyer nao ikakuwa it's too late. Msichana akafungwa. So acheni niwaambie, alafu hakuna kitu mbaya kama tamaa. Ridhika na chenye uko nacho. Hizi tu ni vitu za kuvaa, hata kama maybe utaenda uuze. Hata siku hizi hata maybe ukapata, tuseme umepata hata 1 million. Si kusema hiyo 1 million utakula mpaka ukufe. Yaani si kusema hiyo 1 million itakumalizia mashida zako zote. Sometimes mi naonanga ni heri utosheke na kitu kidogo tu yenye uko nayo. Sasa hapa huyu msichana niambie amepoteza kazi na maybe ashikwe. Familia yake nyumbani sasa nao waanze stress. Mtoto wetu ameshikwa, tusaidieni kwa mtandao. Kwa hivyo ndivyo wanafanyanga, watafanya nini? Wanatafuta venye at least mtoto wao atasaidika. Unawekelea mama yako, baba yako stress kibao. We, acheni niwaambie kuna watu wakola. Huyu msichana anaiba mpaka lipstick. Yaani mpaka jamani najiuliza, kwani lazima ujipake lipstick? Ni lazima ujipake lipstick. Hey, kama mimi. Hata sometimes naonanga hako ka lipstick kangu nacheka. Kuna hii lipstick yenye mimi napenda sana.
So hiyo lipstick nilitokanga nayo Kenya, saizi iko na miaka 2 na but nikikuonyesha imeisha siku hizi naitoanga na kanini na kitu. Unaona hizi pins za kuweka hapa kwa nywele, naitoanga hiyo najipaka. Acha niridhike na chenye niko nacho. Cause si ati siwezi nunua, naweza nunua, but unaona mi like siendangi, sasa tuseme siendangi, hata nikienda nje siendangi mahali ati naweza nunua kitu kama lipstick. So ni poa unaridhika. Kuna wasichana wengine nasikianga wanachukuanga ati manguo za madamu wao. Ndio tu mtu afanye TikTok, hakuna kitu ingine, afanye TikTok akionyeshanga watu venye anakaa maisha mazuri. Acheni niwaambie, it's good ile maisha unakaa, the situation that you are in, ridhika na hiyo. Ridhika na situation yenye uko nayo. Usishinde ati ukijaribu ati kufanya lifestyle yako ikae mzuri na vitu za wenyewe. Hata kama ni za sister yako ama brother yako, ridhika tu na chenye uko nacho. Hata kama wimbo inasema ati watu wapige picha, piga picha hata kama ni kwa gari ya jirani. Sometimes ni poa kuridhika na chenye uko nacho, na hapo ndio Mungu huwa anaingililia. Mungu akiona unaridhika na chenye uko nacho, anakuja na yeye anaingililia kati, anakubariki, but hakuna venye ataingililia kati kama unachukua vitu za wenyewe. Sasa hivyo by the way, hivyo ni mtu kujiekea, yani kujieka kwa shida, shida kubwa sana. We jamani, sikuwa nataka kuongea sana, but nataka niwaonyeshe si huyu tu peke yake. Nilikuwa by the way na video ingine ya msichana mwingine alikuwa ameibia madamu wake pete gold, alafu akaificha ndani ya mafuta. Na acheni niwaambie, unaona vitu zingine hata ukiimba hakuna venye utaiba vitu kama hizo zote, gold hizo zote upite nazo airport. It's not easy. It's not easy. Sometimes utapata hizi airport wanaangalia, utasema hizo gold ulitoa wapi? Si utajulikana tu. So watu, alafu acheni niwaambie, hawa Waarabu wanakuanga wajaja. Wanakuteganga na pesa. Wanaweka pesa mahali wanajifanya wamesahau, na wanajua hizo pesa ziko hapo, uende uchukue. Unawekewa mtego, unaenda wewe unachukua zile pesa. Alafu sasa kutoka hapo, shida inakuwa ni kwako. Au watu, kitu ya kwanza, trust yako wanamaliza kabisa, hawatawahi kutrust na kitu yoyote, kitu yoyote, hata chakula hawatawahi kukutrust na chakula. Watakuwa wanaweka chakula hapo, but wanajua tu, yani utakula, yani acheni niwaambie, sometimes ni poa kutosheka. Mi acheni niwaambie, hakuna kitu poa kama kukua, yani hauna ile tamaa ya vitu. Unaona mimi huku, mi nikiona hata chakula, mi nikiona ni kitu, yani wanakaa hapo maybe wanafaitia, ama maybe tuseme hata boss wangu ameniita, ameniambia, chakula zinakuja, kuja haraka haraka uende chakula nje hapo nini nini nini. Yani anataka kujifanya like, you know, kunionyesha like it's very important or it's a very big deal. So mi akinifanya hivyo, mi hata sina kujanga nazieka hapo, ananiambia kuja tukule, nasema sitaki. Sitaki na sitakula. Sitakula, nitakaa like 2 hours or 3 hours na mimi nipike kitu yangu. Naingia tu kwa jiko natayarisha kitu yangu napika. Nakula. Mi kitu yenye ati like sasa kumepikwa samaki, ati samaki imenunuliwa. Na huku samaki yani tunanunuanga samaki like mara tatu. But hiyo samaki yani ikikuja unapata kuna time yani wanaona it's like a big deal. Hey, goja ile time kuna wageni. But I thank God siku hizi madamu wangu amekuwa mzuri because alijua yani mi na mimi si sikuangi mzuri yani okay, acha niwaambie, ilikuanga hivi, tukaenda mahali, tuliendanga mahali, alafu sasa unajua hawa hii tulikuwa na familia zingine. So venye tulikuanga na familia zingine, kulikuwa kulipikwa samaki, kuku na kebab na samaki, kuku na kebab na nini ingine, samaki, kuna kebab na kulikuwa na mchele, na kulikuwa na mchele. So kuna madamu wa msichana mmoja, tulikuwa na familia zingine. Sasa pia wao walikuwa wamekuja na wafanyikazi wao wawili, mmoja Msierra Leone na mmoja Mnigeria. So venye chakula zilitayarishwa, tukatayarisha.
Walienda wakaweka chakula zote kwa meza. Si tulipewa mchele na kuku zingine hapo hata zilikuwa zinakaa zilikuwa poa. Kwa hizo kuku hata ziko kuliwa. So hizo si tulipewa hizo kuku na kamchele. So wao wakajipakishia fish na kebab. So hizi hatukupewa hizo. Na zilikuwa chakula mingi, yani hata wangekula wamalize. Zilikuwa chakula mingi, zilikuwa zimepikwa. Si tulikuwa tumesaidia hizo chakula kupikwa. But sasa tukapewa kamchele hapo na nini na kuku. So mi venye zilikuja hapo, mi nikaona by the way, mi nikafeel hata nilifeel tu roho yangu mi sitaki. Nikaambia hao wasichana wengine mi sitaki. So wao wakachangamkia. Si unajua hao watu wa nini venye wanakuanga na njaa. So wakachangamkia. Mimi sasa mi nikaona acha ni prepare, kulikuwa na nyama hapo, mi nikasema acha ni prepare nyama yangu. So mi nikaanza nikakatakata kitunguu na nikaweka nyama yangu kwa jiko. Nikapika tu vizuri, alafu kulikuwa na viazi hapo. Nikachukua viazi nikapeel nikaziweka huko ndani. Aya. So mi nilikuwa hapo sasa naosha vyombo, chakula zangu ziko kwa jikoni, nao walikuwa au wasichana walikuwa wanashukana huko. Venye huyo kijana alimaliza nini? Walimaliza kukula, kijana mmoja akapatiwa chakula akuje atuletee. Hizo fish sasa, mabaki zenye zimebaki za fish. Kukuja akaniambia, "This is yours." Nikamuuliza, "It's mine for what?" Akaniambia, "You eat." Nilimwambia, "Put them in the dustbin." Hivyo ndivyo nilimjibu, "Put them in the dustbin." Akaniambia, "It's for eating." Nikamwambia, "I said put them in the dustbin. We are not interested. Why you did not give us before? When you have eaten, you have finished, that's the time you are coming to give us." Na unajua kulikuwa na watu wengi. So kijana alizirusha kwa dustbin. So akaenda akasema venye nimesema. So kutoka hiyo siku, acheni niwaambie, madamu wangu wa okay, tuseme huku sasa wageni wakikuja, unajua sasa mi nakuanga at least niko hapo najigawia, but mimi nikienda mahali pengine sasa nione mtu ati ananipatia tu chakula hivi na madharau, I don't eat. Sikulangi, sikulangi. Mi sinanga tamaa, sinanga tamaa ya chakula, hapana, sinanga hata kidogo. Yeah, so acheni niwaambie, hakuna kitu poa kama kutosheleka. Yani ukuange mtu, yani si lazima ukule, si lazima uvae hizo gold, si lazima hata uvae hizo mavazi poa poa. Vaa tu kitu yenye uko nayo, na sometimes it's good kama una feel unataka hiyo kitu, si uko na pesa, si unalipwa, chukua pesa yako, lifestyle yako uitengeneze na nini, na pesa yako. So guys, nilikuwa tu nataka kuambia hivyo. You know this life ni kuelimishana, mnanielimisha na waelimisha, so just comment in the comment section mniambie hiyo ni tabia gani tafadhali. But wezi wako, but we siku za mwizi ni 40, sasa ya huyu ishafika. So guys, kindly comment, subscribe na nawapenda sana. Bye bye, take care.